Naam, wakati Young Africans wakipangwa na Vital'O ya Burundi, wawakilishi wengine Azam FC katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wanakutana na majirani wa Rwanda pale APR. Hebu tutazame namna Azam ambapo wanaenda kukabiliana na APR Nasri.
APR ni klabu nzuri na uzuri ipo kwenye michuano ya Kagame hapa, na leo watakuwa na mchezo. Kwa hiyo nafasi ya baadhi ya staff wa Azam tutakuwa namuona mpinzani wao, na APR wana baadhi ya wachezaji ambao wameshacheza ligi yetu, na wao captain wao Tadeo Lwanga ambaye aliwahi kucheza defensive midfielder mzuri. Wanao baadhi ya wachezaji wengine pia ambao washacheza ligi yetu hapa. Na kwa Azam wanatakiwa kuwa serious na michuano hii mara hii, maanake ushiriki wao umekuwa sio mzuri, na mara nyingine wamekuwa wanatolewa na baadhi ya timu ambazo labda hata watu hawazitarajii sana. Mfano season iliyopita walitolewa na Bahir Dar wale wa Ethiopia, na Bahir Dar sio kwamba ni wakubwa hivyo, ama hata ukiwapima Bahir Dar na APR, APR ni wakubwa kushinda Bahir Dar. Kwa hiyo Azam wao hawataki kuangalia ni dhidi ya mpinzani gani, wanachotakiwa kuangalia wao ni kufanikiwa na wao kufikia walau group stage ya michuano hii. Wanatakiwa kuanza ndo dhidi ya APR, kwa hiyo nao wapambane.
Ukitazama namna ambavyo Azam wamejipambanua kwenye investment ya ambao wameifanya, wachezaji ambao wamesajili, ni dhahiri shahiri kusema kwamba wanatosha kuiondosha APR na kusonga katika hatua inayofuata zaidi.
Wachezaji wa wasajili mimi bado sijawaona. Wasajili wachezaji wengi kutoka Amerika ya Kusini na hata baadhi wamewasajili kutoka Afrika Magharibi, na kiuhalisia kwa sisi ambao tupo Tanzania hatuna access ya kuwaona wachezaji. Wachezaji wanaotoka Afrika Magharibi, wachezaji wanaotoka Amerika Kusini sijaona sana kama wamesajili wachezaji wa ndani zaidi ya Adam Adam na Sadun Nasor ambaye ametoka Geita. Kwa hiyo mbali na hapo ameondoka Kipre kwenye kikosi chao, nafikiri watakuwa wamepata mbadala wao. Hakuwa na mshambuliaji namba 9 kwenye kikosi chao, naamini watakuwa wamefanya hivyo. Kuwa kwenye nafasi ya kupambana zaidi kwenye michuano hii, tunategemea season hii wapambane zaidi kulinganisha na season iliyopita. Season iliyopita bench la ufundi lilikuwa jipya, wachezaji wengi walikuwa wapya. Kwa kidogo kulikuwa kuna ugeni, timu bado haijakomaa vizuri kwa uchezaji, maelewano bado hayajawa mazuri. Lakini this time around tumeona mwishoni mwa season Azam ilikuwa inaonekana imeimarika sana, unaelewa nini ambacho wanakifanya akiwa uwanjani, mhimili wao wa timu tumeanza kuuona. Kwa hiyo kuna kitu ambacho walikipanda season iliyopita. Season iliyopita walianza taratibu, lakini kuna muda waliimarika. Kwa hiyo ule uimara wao tunahitaji kuona akiwa wameuongezea nguvu kwenye hili dirisha kubwa, then uende ukawalipe kwa msimu unaofuata. Unatakiwa uanze kuwalipa pia na kupiga hatua kwenye michuano hii ya CAF. Kwa hiyo tunategemea hivyo.
APR wapo katika mchuano wa Kagame kama ulivyosema hapo awali, lakini pia APR ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji ambao wamehudumu kunako ligi kuu Tanzania bara. Licha ya Azam kunufaika pengine kuwatazama zaidi ya wapinzani wake, wachezaji ambao wamecheza kwenye ligi kuu NBC Premier hapa Tanzania kuwepo kwenye kikosi cha APR, hii pengine inaweza ikawa challenge mpya kwa Azam kuelekea mchezo huu.
Of course, wewe mnakuwa mna ile na faida ya kujuana, lakini kila siku vitu vinabadilika. Kwa mfano toka Tadeo aondoke nchini Bongo huku, Azam hii sio ile. Inawezekana kwenye kikosi cha kwanza ni nani ambaye amewahi kukabiliana? Hakuna, kikosi kizima kimebadilika kile. Kwa hiyo memory zile kwamba tunajua, afu unajua Rwanda Tanzania karibu sana. Kuna wachezaji wengi mule wa Kongo, Azam pia kuna wachezaji wa Kongo. Kwa hiyo naamini watakuwa wanajuana wachezaji wa APR, wachezaji wa kwa ajili ya huu ukaribu wa kijiografia na ukaribu wa wachezaji ambapo wanatoka. Wa Rwanda pia wanavuna sana wachezaji Kongo, wana wachezaji wa Kirwanda pale ambao automatically wapo karibu na Bongo hapa. Kwa hiyo kujuana ipo, lakini mwisho wa siku kumjua tu mpinzani wako haitoshi bila mbinu sahihi na quality. Saa nyingine mtu unaweza wewe unawezekana labda una advantage ya kumjua mtu vizuri, lakini huna ubora wa kumwadhibu au hukuwa na mkakati mzuri wa kumwadhibu. Kwa hiyo ile faida ya kumjua haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo hata kwa APR na Azam pia advantage number 1 haiwezi tu kuwa eti kumjua mpinzani wako. Advantage ni mpango mkakati, jinsi ambavyo unaenda kujituma pale Ukishakuwa na mpango mkakati mzuri, ushajituma vizuri, basi ndio quality inakuja tu kuongezea kwamba nani ambaye anatakiwa kuondoka na matokeo mazuri hapo.
Ukitazama mizania ya Azam FC na APR, au tulipokuwa tunaizungumzia Young Africans na Vital'O, umezungumza kwamba Young Africans ni kubwa kuliko Vital'O. Je, kwa upande wa Azam FC na APR, licha kuonekana kwamba APR ipo juu kuliko Azam, unaitazama vipi sasa? Pengine ni yupi akimtoa mwenzake inaweza kuwa story?
Hamna story hapo. Kwa hata APR nao sio kwa, unajua APR naye hajamuona pia naye kwenye group sasa muda mrefu, bado hajatoa zile statement nzito kwenye hii michuano kama labda ambavyo Simba amezoea. Unajua Simba kuna vitu ashafanya kwenye hii michuano tunasema that's club tough. Kwa mfano alivyofanya dhidi ya Wydad hadi mikwaju ya penalty, kufanya vile nchini Morocco sio kitu kirahisi. Kwa hiyo unakuwa una make ile statement, timu yoyote ikutana na wewe wanajua unakutana na timu ambayo ni serious kwenye michuano. Ama Yanga alivyofanya season iliyopita dhidi ya Mamelodi, club ngumu, naenda hadi mikwaju ya penalty South Africa pale. Sio vitu ambavyo vinafanywa tu na club yoyote. Kwa hiyo hata APR nao sio kwamba wamefanya vitu vizito sana kwenye michuano, bado nao kwa miaka hivi karibuni kuna sehemu hawajafikia. Kwa Azam pia ni hivyo hivyo, pia nao bado ushiriki wao haujawa mzuri. Kwa hiyo ni club ambazo unaweza kusema zinafanana tu, hazina utofauti wa hivyo.
Kwa maana hiyo kwamba tunaweza tukasema kwamba hakuna timu ambayo unaweza kuipa kwamba huyu anaweza akapita au huyu anaweza kabaki.
Huwezi ukatoa hiyo kwa ajili ya, unajua ukizungumzia Azam inabidi uwe na break kidogo. Kwa mfano ndio nikwambie, Of course mizania ipo, lakini si kwa mfano tu ukisema kulinganisha ubora wa kikosi, Azam wao quality yao ni kubwa zaidi ya
Lazima weke mizania. APR.
APR ukipima ule mchezaji mmoja mmoja. Lakini Azam wamekuwa hawadondoshwi tu na yani sio kwamba quality kwao ndio huwa limekuwa tatizo hata kipindi ambavyo wametolewa. Ni kama nilivyosema msimu uliopita wametolewa na Bahir Dar, lakini ukipima Bahir Dar na Azam quality ipo Azam, lakini Azam walitolewa na Bahir Dar. Kwa hiyo sio kwamba walitolewa kwa ajili ya quality, walitolewa kwa ajili ya issue zao nyingine huko. Kwa hiyo hata ikija issue ya APR tunataka kuona sasa na wao Azam wanakuwa serious kwenye ngazi hiyo. Yaani huwezi tu kusema kwa ajili APR amezidiwa quality na Azam basi Azam anaenda kumtoa. Azam asha disappoint dhidi ya club ambazo zinaonekana hazina afya kama Bahir Dar. Kwa nao huwezi ukawazungumzia ile nini kwa ajili unataka kuona ule actions za dhahir. Kwa hiyo bado mimi kwa Azam nina break nao, japokuwa nina imani kwamba wanaweza wakamtoa APR.
Umezungumzia quality ya Azam kwamba ni kubwa kuliko APR Nasri. Labda pengine tunataka kufahamu na watazamaji wanahitaji kufahamu zaidi. Azam kitu kilichowafelisha msimu uliopita ni kipi ambacho pengine wakikirekebisha zaidi ukiachana na quality ambayo tayari wapo nayo?
Umakini tu, umakini, labda ugeni wa baadhi ya wachezaji kutokuwa kuna maelewano. Mfano ukiangalia goli ambalo unajua Azam wali mechi ya kule walipata sare au walishinda, lakini kuna mechi ya ugenini kuna lile goli ambalo kipa yule alijichanganya.
Alishinda
Kipa yule alikuwa nani yule kipa? Alikuwa yule kipa Mghana yule. Kipa raia ya Ghana yule ambaye baadaye ameumia. Jina lake limenitoka kidogo. Sijui alirudishiana mpira hivi akajichanganya wakafungwa goli. Yaani ni goli la mistake. Walikuwa na uongozi wa goli moja, walifungwa bwana, walifungwa 2-1.
2-1 wakaja kwa wakatoka 2-2.
Hapa walikuja wakadraw hapa. Mechi ya kule wao ndo walianza kupata goli, alafu wakaruhusu magoli mawili ya kujichanganya wenyewe. Kwa hiyo ni makosa yale ya wachezaji binafsi. Mtu karudisha back pass vibaya akajichanganya, wamefungwa. Kwa hiyo na mechi ya hapa nyumbani wakashindwa pia ku equalize. Mechi hapa nyumbani walisare 1-1. Azam alipata goli moja, wale jamaa wakarudisha lile goli. Kwa hiyo yani ni makosa tu, makosa ya mchezaji binafsi.
Naam, tukiachana na hiyo issue sasa hivi issue inayozungumziwa ni